Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa halmashauri ya mji wa Tunduma ni halmashauri ambayo inapokea fedha nyingi sana ukilinganisha na halmashauri zingine. Hata ukiangalia kwenye mradi ya Boost hawa wamepokea
Bilioni 1.7.
bilioni 1.7. Of course wanalingana na nani na Mbozi, lakini ukiangalia wingi wa kata Mbozi ni kubwa, population ya Mbozi ni kubwa, lakini hawa wamepata special hiyo ya 1.7 billion.
Mbozi.
Sasa ukianza kuhesabu hayo mabilioni hayo yaliyopo huku Tunduma ni makubwa kuliko halmashauri nyingine. Sasa kwa nafasi hiyo, kwa utaratibu huu mkuu, tutaishia kufunga.
Kwa utaratibu huu.
Watu sio waaminifu katika usimamizi wa miradi. Usimamizi wa yani kusimamia kununua kwa kuwa kwenye on the side of the government kuna shida. Yani wananunua kwa gharama za juu sana, lakini hata hivyo vifaa vikinunuliwa, kuvichunga hivyo vifaa vikae hapa inakuwa ni changamoto. Kabla ya hapo tulitokea wizi hapo hospitali hapa. Doctors, unakumbuka? Wa yale mambo ya nani ya rangi. Rangi mkuu imeibiwa, inatoka kwenye store yetu inakwenda kwenye duka la mtu. Serial number zile manufacturers number zile ukizifuatilia, zile batch number ukizifuatilia za humu tulizotunza sisi na kwenye duka hapa ziko sawa sawa, ziko sawa sawa, yani ndio hiyo ndio hii hapa hapa.
Tofauti.
Umeelewa? Mimi nikatoa maelekezo, kamateni, kamateni huyo mwenye duka, kamata wote au pelekeni polisi. Sasa kuleta kwa mfano ile 1.7 billion ambayo tunataka kuja kufanyia kazi. Tumesema tutafute wakandarasi. Kwa hiyo nimesaini barua mkuu kwenda kwa katibu mkuu TAMISEMI kwa ajili ya kuturuhusu kwenye miradi hii, wakati bado tunapambana na hii ambayo ipo milioni ambayo yako hapa kwenye hii, hebu tuwape wakandarasi. Huo mmoja ukimkamata ukamweka lock up mara mbili mara tatu lakini sasa hivi hapo mara mwingine kachukua taa, mwingine kachukua balbu, mwingine kachukua nini, mwingine simenti. Yaani imekuwa ni changamoto sana kusimamia hii miradi. Kwa hiyo mkuu, hilo nilikuwa nasema kwamba ni eneo ambalo unaweza ukaliona, lakini kwa kweli miradi ni mingi. Na sisemi kwamba miradi yote inasimamiwa vibaya. Kuna miradi ambayo iko excellent.
Excellent.
Iko miradi ambayo iko very excellent, wameperform vizuri. Lakini iko miradi na ambayo kama ulikuwa kuna A umeweza kuperform A vizuri, kwa nini B ushindwe kuperform vizuri? Sasa hapo ndio pana changamoto. Kwa hiyo mkuu, nikasema nianze kueleza kwanza hilo ili, lakini maeneo mengi output ya performance yao maeneo mengi wanafanya vizuri. Ukusanyaji wa mapato wanafanya vizuri, elimu wenyewe ndio wa kwanza, sijui kwenye shughuli za kiuchumi wamo, yani kila kitu wanafanya vizuri. Kaeneo haka haka kwa usimamizi wa miradi.
Kwenye mwenge unaweza kusema
Hata Mwenge, maeneo mengi sababu kuna makombe yako mengi.
chanjo,
Mkuu, hawa wana perform vizuri maeneo mengi sana, yani maeneo mengi sana, lakini eneo hili ni shida.
chanjo.
Kifanya vibaya jambo dogo linafuta yote yale mazuri.
Nashukuru.
Sawa DC?
Ndio, ndio.
Yaani libaya limefuta mazuri yote. Wala siwezi kusimama kwa kufagilia kwa haya mabaya. Haiwezekani. Haiwezekani. Unashindwaje? Eti kama mengine yote umeweza kufanya vizuri, haya kwenye hela, tena haya kwenye hela. Kwa nini unashindwa kufanya vizuri? Eh? DC? Hamna. Haiwezekani. Yaani hizo hela unazikusanya huko, alafu kuja kwenye mapato ya ndani unakuja kuzipitia mlango wa kushoto huko. Hao walizikusanya wanakuja kuzichukua huko, si ndio?
Sijakofia huko.
Sasa maana kama hazionekani hazifanye kazi inayotakiwa, sina maana unazichukulia huku na unazifichia huku Rwanda. Haiwezekani. Mimi niseme nimemaliza.
La mwisho.
Miradi hii mkurugenzi asaini watu ambao unajua wako effective. Watu wameshapita, umeona wamesimamia miradi, watu wamesimamia miradi effective. Mtu unampa milioni 800, milioni 400, unakuja kuonyeshwa nyumba ya milioni 60, milioni 80, unaambiwa milioni 400. Haiwezekani. Na watumishi wa umma, jiepusheni kabisa kabisa na embezzlement ya fedha za serikali. You should do away with that. Itakukost. Wewe unaweza kujikuta mtu umefanya kazi miaka 60 au sorry, umefanya kazi miaka 30, umefanya kazi miaka 25. Utaipoteza miaka yako ya kazi bure. Alafu utamtesa mke wako na watoto au mume wako na watoto kwa sababu ya tamaa, vitu vidogo vidogo.